Ilikuwa hafla ya kumtawaza askofu mpya wa kanisa la African Inland Church AIC eneo la Nandi, Askofu Moses Serem. Hafla iliyowaleta pamoja viongozi serikalini wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Hamjambo. God is good and all the time.
Akizungumza katika hafla hiyo, naibu wa rais alikashifu visa vya vurugu ambavyo vimekuwa vikitokea mbele ya Rais William Ruto, hasa anapozuru eneo la Bonde la Ufa, akisema visa kama hivyo ni vya kumkosea rais heshima, akiahidi kuandaa kikao na wazee wa eneo hilo ili kutatua tatizo hilo.
Hii malumbano katika nyumbani kwa rais, mimi nimeona aibu sana tukiwa Bomet. Rais anachukua dakika 30 ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemlete. Take the presidency for granted. Mi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu. I'm going to call our leaders from this area, from our counties here in North and South, niketi chini na hawa so that they can explain to me what is the problem and why they want to embarrass our president at home.
Gachagua alichukua fursa hii kusifia hatua serikali ya Kenya Kwanza ilizoweka ili kuimarisha uchumi wa Kenya. Baadhi ya hatua hizo zikiwa ni kusambaza mbolea ruzuku kwa wakulima.
Huyu mtoto wenu Rais William Ruto ni kijana ako na bidii ya kufanya kazi, na ndio tumeanza kuona matunda ya hiyo bidii ameweka. Bolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni 2500. Akina mama wale 70 years and above walikuwa miezi 10 hawajalipwa. Tukiongea wanalipwa kabla ya tarehe 30 kila mwezi. Unga tukiingia shilingi 240, imeteremka 130, 135, 120. Dola ilikuwa imepanda mpaka 62 shillings, 162. Sasa imeteremka 130, inaelekea ikienda chini. Walimu tumeandika 56,000, mashule ilikuwa haina walimu. Na mambo yanaendelea, inaendelea, uchumi umeanza kufufuka, na dalili nzuri.
Gachagua aliwaonya maafisa wa usalama dhidi ya kulengea kazini mwao, akisema watakaozembea kazini watachukuliwa hatua za kisheria.
Kama serikali hakuna county commissioner, hakuna OCPD, hakuna OCS ataenda transfer. Ukishindwa na kazi tunafutia wewe pahali wewe iko, kutoka hapo unaenda nyumbani. We are not going to transfer anybody because that is transferring a problem.
Naye gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Arap Sang akisifia kazi njema ya kueneza neno la Bwana ambayo Askofu Moses Serem amekuwa akiifanya.
Pongezi Bishop wetu mpya Bishop Serem pamoja na Assistant Bishop Mosonik. Pongezi sana. Pia tunawapongeza kanisa la AIC kwa uchaguzi wenyu na ile taratibu yote mpaka mkakamilisha siku ya leo wakati tuko na bishops wapya. Tunasema pongezi sana. Wewe tumefanya kazi kubwa pamoja na wewe katika kaunti yetu ya Nandi. Kwanza Bishop, umefanya kazi wakati hii area ilikuwa kubwa.
Isaac Musyoka, Undugu TV.